Rais wa klabu ya Yanga amesikitishwa sana na kauli ambazo zinatolewa na meneja wa Clement Mzize kwa kile ambacho kinaonekana kwamba klabu yake ni kama vile ina ukiritimba fulani hivi kwa wachezaji wake kuweza kuachia kwenda nje. Ni kauli ambayo imemfanya aseme kilichopo moyoni mwake na kuona kama mwanamama Jasmine Razaki kama vile hana, tunaweza tukasema hana shukrani, kwa sababu yeye Engineer Hersi amesema wasingekuwa Yanga basi hata yeye mwenyewe huyu Clement Mzize asingemtambua au asingemjua au asingekuwa naye mpaka sasa hivi au asingejua yuko wapi. Maana Clement Mzize yeye aliondoka, alitolewa Iringa huku ambako hajulikani na mtu yoyote, akaletwa kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya kuonyesha kipaji chake, na Yanga wakalifanya hilo, wakaendelea kumsimamia mchezaji kwa nguvu zote na kwa jinsi ambavyo wao wanaweza kukuza chapa yake, na waliweza kufanya hivyo. Wamekuza chapa yake mpaka sasa hivi Clement Mzize mnamuona ndo huyu Clement Mzize. Lakini kauli za kusema kwamba uongozi wa Yanga wana roho mbaya ni kitu ambacho Engineer Hersi Said amesema ni kuikosea heshima taasisi, lakini pia hata ye mwenyewe ni anawinajisi mpira, kwa sababu hiki Yanga ambacho wanakifanya ni biashara kama biashara zingine zinavyofanyika, kwa sababu hamna biashara yoyote au hamna mfanyabiashara yoyote ambaye intention yake ni kufanya biashara ya hasara, hayupo. Bali kila mfanyabiashara mawazo yake ni kupata faida, hasara inatokea tu kwa bahati mbaya. So ndo hichi hichi ambacho pia klabu ya Yanga wanakifanya, si kwa Clement Mzize tu, lakini kwa wachezaji wote. Na ndio maana unaona Stephane Aziz Ki ameuzwa, alinunuliwa kama milioni 500 hivi kutoka ASEC Mimosas. Yanga wao wamekuja kumuuza kwa bilioni 2 pointi kadhaa. So hiyo ndo faida, kwa sababu pia ukiangalia yani matunzo yote ya mchezaji anapokuwa kambini, anapokuwa kwenye klabu, Yanga ndo wanaowasimamia kila kitu, kula, sikufanya nini, ndo wanasimamia Yanga. So hizo pesa ambazo zinatoka na wao wanaamini kabisa ipo siku zitakuja kurudi, kwa sababu mpira ni mchezo wa kamari, hata pia usajili ni mchezo wa kamari. Msione Yanga tu wanasajili hawa vijana akina Kouma, wanawasajili tu, wanawaleta kwenye vikosi vyao. Wao pia ni kwa ajili ya kukuza brandi ya timu zao, lakini pia akitokea mtu ambaye anawahitaji wachezaji hao inabidi arudishe pesa ya Yanga ili iweze kurudi. So pale ambapo unakuja kutuhumu kwamba viongozi wa Yanga wana roho mbaya, manake utakuwa unaukosea mpira, lakini pia unawakosea viongozi wa klabu hiyo, kwa maana wao ndo wanafanya mchezaji awe kwenye kiwango gani, au mchezaji acheze ili acheze vizuri, au ili chapa yake iweze kuwa branded, inabidi afanyiwe nini. Yanga ndo amekifanya hicho. Sasa pale ambapo mtu mwanakuja kuwatuhumu, anakuongea mambo mengi sana kwa uongozi ambao ndo umefanya wachezaji hao wawe wamefikia hapo walipo, mi naamini hii sio heshima kabisa, yani si heshima kwa uongozi wa klabu ya Yanga, na mimi hili nalikataa na nalipinga. Naamini hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu Jasmine ni kukosea heshima uongozi wa klabu ya Yanga. Na mimi naweza nikaungana na rais wa klabu ya Yanga kwa kile ambacho amekisema na yeye kwamba wao hawafanyi mambo kwa mihemko, wala wao sifa sio tu kuuza mchezaji, kwa sababu pia wao walipofikia sasa hivi ni timu kubwa sana ambayo pia ina malengo makubwa na wana malengo ya na wenyewe kufika mbali sana kwenye mashindano ya kimataifa, sio tu hizi timu ambazo zinawahitaji wachezaji wazuri. Na ndio maana hata wao wenyewe unaona kabisa wanaenda kuchukua wachezaji wazuri kutoka timu hizi hizi kubwa, kwa sababu na wenyewe malengo yao ndi kama hayo hayo ambayo wao pia wa timu hizo wanayahitaji. So Yanga na wenyewe malengo yao ni kuchukua wachezaji wakubwa au kubaki na wachezaji wakubwa. So Clement Mzize kumuuza wao sio tatizo. Issue inakuja kwenye kitu ambacho amekiweka mezani, ndo ambapo tatizo linakuja.
Kama kuna timu ambayo itafikia hiyo pesa ambayo wao wameiweka mezani, wao kama Yanga wameikaribisha na wamewapa mikono yote kwamba wasogee mezani, wakubaliane, waje wafanye biashara. Lakini nje na hapo hamna kitakachotokea, maana pesa ambayo wao wameiweka wanaona ndo thamani ya mchezaji ambayo inahitajika, lakini nje ya hapo utakuwa hauko sawa, unawakosea Yanga. Na ndo kitu ambacho wameendelea kusisitiza siku zote na wamezidi kusisitiza kwamba wao hawawezi kumuuza mchezaji kwa bei ambayo haieleweki, kwa sababu wao wanaamini chapa ya mchezaji mpaka sasa imefikia hatua hiyo ambayo wao wamesema ndo thamani yake. Sasa kwa Clement Mzize thamani yake ni dola milioni 1 ambayo ni zaidi ya bilioni 2. So hapo ndo wao wamekomalia. Lakini watu au huyu meneja yeye muda wote anapambana, anang'ang'ana kwamba mchezaji aweze kutolewa hata kwa dola 500,000, kitu ambacho uongozi umegoma kabisa na umekataa, hauwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa wao hilo hawalijui kama wamiliki wa huyo mchezaji, na ndo kitu ambacho mpaka sasa kinakinzana na kinafanya biashara iwe ngumu sana. Sasa rais wa klabu ya Yanga yeye ameyazungumza hayo jana alipokuwa kwenye hafla ya kukabidhiana au kusainishana mkataba na mwekezaji wao, yani mtu ambaye tunaweza tukasema SportPesa kwa kifupi, SportPesa, ambaye yeye ni mtu ambaye anahodhi, tuseme jezi ya Yanga inakuwa inamtangaza yeye pale kwa kuweka brand yake. So jana kwenye hiyo hafla ndo haya yote aliyazungumza Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, akayazungumza hayo, lakini pia ndo akagusia hili swala kwamba wao wanasajili hawa wachezaji sio kwa fashion au kwamba waje tu waende pale Yanga wachezecheze waondoke. Wao kikubwa ambacho wanakifanya pale ni kuwatengenezea wachezaji brandi kubwa, ni kuwatengenezea soko kubwa ili hata wao wenyewe wajibrandi. Na ndio maana hiki wanachokifanya si tu kwamba wanakifanya ili iwe maybe labda kwa furaha yao au kwa ajili ya kwao wao wenyewe. No, wanakifanya kwa sababu wao wanaamini mchezaji ili ukue, lazima brandi yako iwe kubwa, na ndio maana wanafanya hivyo. Hata kwa Clement Mzize wamefanya hivyo, walifanya hivyo kwa Feitoto, lakini pia wanaendelea kufanya hivyo kwa wachezaji wengine mpaka kina Nkane wanaendelea kwa brandi, ili siku pia ikija kutokea mchezaji mwingine anahitajika kutoka, si tu kwamba atoke kwa hasara, inabidi aende kwa pesa nzuri, lakini pia ifaidishe timu, kwa sababu timu ndio inayomsimamia mchezaji na ndio inayosimamia kila kitu ambacho kinafanyika pale juu ya mchezaji, masuala ya afya, masuala ya malazi, lakini pia masuala ya yani kila kitu ambacho kipo muda wote ambao mchezaji anakuwa kambini, timu ndio inasimamia. So na yenyewe ina expect ku earn return kutoka kwa mchezaji. So hiki ambacho kinatokea pia kwa Mzize ndo yale yale ambayo yanahitajika pia klabu iweze kufaidika kupitia hicho ambacho wao wanakiona, lakini wengine hawawezi kuona huu muhimu na baadaye watakuja kutuhumu tu na kwamba Yanga wao ni wakatili, sijui Yanga hawaruhusu wachezaji kutoka na mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa. Lakini kwa upande wangu mimi nasimama na uongozi wa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, na ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya, jinsi gani ambavyo unaweza ukambrandi mchezaji na akawa branded na ukaingiza pesa, lakini pia yeye akafaidika kupitia wewe.